Venye mi vitu nimeona jana anakuambia
Hiyo mambo yenye unataka nikwambie sikwambii.
sijawahi ona mambo kama hayo. Ah, si ni tu kuelewana ama ni aje Sara? This thing is just a matter of sitting down, analyzing na tunaambia na Yvonne, chukua hii 500 tupigie hii story iishe.
Mimi nikipigwa unataka kunionga.
Ama ni aje Sara?
Nikipigwa shock nitakuwa na wewe.
Walisema usiseme.
Utanisaidia
Nitakusaidia, kwani nakosa aje kukusaidia?
wewe sitaki.
Unakudanganya.
Si usikize daktari, eh?
Achana mimi.
Hapana, sawa, sikiza.
Unataka tu kuniweka kwa mashida.
Umekuwa co-host, tumetoka na we mbali.
Sasa
Hamuna sahau mahali tumetoka.
hivyo ndo unadanganyanga wasichana.
Tulijaribu forex ikauma nje.
Kikaturamba. Hivyo ndo unadanganyanga wasichana.
Tumejaribu kupanda cabbage, eh?
Lakini hakuna kitu nini ilikuwa inafanyika. Sasa
Hapana, atuambie tu. Sara jana ungeona.
Sarasi alikuwa hapo basi mwambie pia akueleze, si tulikuwa naye hapo ndani.
Sara jui ni nini ilikuwa inaendelea.
Hakuna kitu yenye ilifanyika hapo.
Si ndio hakuna.
George anafikiria sana.
Mnataka niwaletee soda ndio mniamini ama ndio
George
Mimi
mnipigie story?
unafikiria sana.
nionge tu na kitu mzuri. Kwanza niambie mimi sitaki juice.
Wacha nikuonge na juice. Ai.
Nipelekee simu kwa fundi. George anataka tu kuniweka kwa mashida mimi peke yangu. Siwezi kubali.
Unajua George anafikiria maybe kuna kitu yenye iliendelea hapo.
Sasa nini?
Nadhani maybe venye uliambiwa usiseme, maybe anadhani kitu yani ilikuwa hapo kitu kubwa.
Oh, juu hiyo kuambiwa usiseme.
Eh, hivyo ndo anafikiria sasa.
Wacha tu afikirie hivyo. Mimi niliambiwa nisiseme na sisemi. Kupigwa radi kila mtu abebe msalaba wake. Na ameenda kuleta juice.
Kwani uko serious?
Nipigie story. Ni nini iliendelea? Mimi nataka kujua. Sasa sema pole pole.
Nikikwambia utanifanyia kile kitu yenye nataka.
Sema unataka nini tena?
Kitu kingine nataka unipelekee simu kwa fundi. Hapo hakuna fundi huko mahali unaenda.
Oh,
Upeleke kwa fundi. Unaona venye hii imejikunja hivi.
kwa fundi sahii huwezi. Si mimi pia unaona yangu venye imekuwa na mambo mengi.
Irudi ikiwa mpya.
Sara, nisaidie kuongelesha vipi?
Ni nini unataka kujua?
Jana wewe haukuwa macho, hukuwa rada.
Ni nini unataka kujua?
Lakini kusema ukweli, acha kwanza nikunywe juice.
Sasa huyu ameona miracle na hataki kunielezea miracle inakaaje. Mpaka asubuhi narauka kuenda kutafuta jinsi ambazo tutapata boat tuteremke, bado namuongelesha asikii.
Hakuna kitu yenye ilikuwa hapo.
Sasa unataka nikuelezee kitu hakuna.
Sasa ni nini unataka kujua?
No, kuna kitu, kuna kitu.
Sisi tuliingia, daktari akatuombea.
Hey. Kwanza ungeona venye bwana huyu alikuwa anajifanya.
Tuliomba.
Hey, wacha tu.
George, acha nikwambie.
Uliona bwana yako?
Unaona kitu yenye ilikuwa hapo ni kuomba tu.
Bwana yako akakujia kiti hivi. Eh? Akapanda. Eh?
Chunga TV basi.
Kuchungulia. Kuchungulia. My friend.
Lakini bwanako anakupenda.
Ai, hiyo ni mapenzi
Yeah,
Ai, bwanako anakupenda.
ingine mimi sijawahi ona.
but sikiza,
Wewe unampenda hivyo venye anakupenda.
Hey.
sikiza, sikiza George, mimi nampenda sana. George, hakuna kitu yenye ilikuwa pale, pale ilikuwa tu kuombewa peke yake,
Hakuna.
Sisi tulienda tukaombewa.
hakuna kitu ingine hapo.
Bwana yako akadhani unapokea baraka, kupokea ile ingine.
Napokea nini? Si nilipokea nikapona. Ati kupokea nini ingine?
Baraka za Mungu. You know.
Ni kuomba tu, hakuna kitu ingine.
Eh.
Wewe una overthink.
Anyways, no, hakuna kuoverthink. Mimi nimewajaribu kuwaletea muweze kuongea, mmekataa.
Sasa nimekwambia, sisi tuliomba.
Ni kuomba tu, hakuna kitu ingine.
Hebu onja.
Sikunywangi soda siku hizi.
Hii soda ni baridi kwake.
Hii ni juice.
Napenda vitu baridi but sikunywangi soda for now.
Mimi nakuanga na mambo pia. For now kunywa.
Kwanza hii harufu yake.
Wacha.
Sikudanganyi.
Wewe bibi yako George ashaisumbua hivyo akiwa na mimba?
Wacha hata mambo ya bibi yo. Hiyo mambo tumewachia wenye nguvu.
Wewe una.
Mimi sina wewe, sina power. Eh? Bas, umeikunywa. Sasa nielezee.
Mimi nishakuelezea.
Daktari alimtibu ukaona.
Kapigwa radi peke yako, sikudanganya.
Four questions.
Hata tu si tumekwambia.
No. Wacha mambo ya radi Sara.
Ni kuomba tu.
Okay, tuanze tu hivi. Tuliingia tukafunga mlango.
Ehe.
Eh. Sasa kufunga mlango
After kufunga mlango,
Ehe.
inampea wasiwasi.
akaniambia kaa pale.
Ukakaa.
Nikakaa.
Akakaa.
Ehe.
Akaomba.
Ni ombi gani?
George.
Kwani maombi ni gani? Achana na George, ana overthink mwenyewe.
Ehe, akaomba.
Lakini si ile yako ya uwe uwe uwe. Sio ya waue waue waue.
Waue.
Mnaharibu.
Hii sasa hakuomba ile yako.
Hivyo ndo anafikiria.
That's my way of appreciating God. Sasa wewe, bad manners.
Ya kuomba yako ya waue waue. Yeye alisema mponye mponye mponye.
Sasa hivyo ndio akapona. Hiyo unanidanganya.
Sasa unadhani anaweza fanya nini?
Sisi tuliomba tu.
Mtume anaweza fanya nini shwari?
Kusema ukweli, imagine.
Mimi nimeona pale daktari akatoka na sheet akiwa amebeba hivi sheet.
Sasa hiyo shit si waliona hapo kwa kitanda.
Kwa hivyo ukajua ni nini? Eh.
Na wewe uliona venye ilikuwa imechafuka.
Nikaona amebeba sheet. Nikasema, "Ei, kwani Kazi gani imeendelea huku ndani na ana sweat? Sasa amebeba sheets.
Sasa hata kufikiria hizo vitu zenye unafikiria.
Na ana sweat. Kama ni wewe utaifikiria aje?
Waliitoa aje?
Eh.
Na
Karibu daktari. Eh, nipatie kiti. Karibu kiti daktari. Juice ndio hii. Unataka nini? Unataka maji?
Okay, pole daktari, hakuna kitu nimesikia. Jamani, sasa.
Habari mtoto wangu. Imani iwe nawe.
Tumekutengenezea uji daktari. Karibu.
George.
Asante. Eh?
Unaona unafanya nakosea daktari.
Hakuna makosa umekosea.
Hmm?
Yes. Ah, mimi siko. Mimi ni moja.
Imani yako nafanya watu wengine wasaidike.
Amen.
Zidi kuwa na huyo moyo.
Amen.
Nipo nao mtoto wangu.
Karibu.
Karibu kiti.
Director naye amechukua saa ngapi nini?
Kaa.
Msichana wangu, unajisikiaje? Uko sawa? Mungu awe nawe.
Daktari.
Mr. George,
Yes. Tell me.
Daktari.
Daktari wa power. Nipatie power daktari. Hey. Nipatie power. Asante kwa kukuja. Hey.
Daktari.
Sema, sema. Sema daktari. Nifanye nini? Unataka niruke? Kiti ndio hii. Niambie nifanye nini daktari? Ukiniambia ni hare saa hii, mimi na hara.
sijakwambia uruke.
Nifanye nini? Hey, daktari. Sema, sema. Nataka aje?
Mbona sioni DCI?
Nimlete. Nifanye nini?
Ako wapi DCI?
Ako huko. Ako wapi? Bwana yako ako wapi? Room gani? Ongea na daktari hapa.
Nimeenda.
Mwendee, mwendee. Karibu daktari.
Mungu ako nanyi. Shetani tokea kila mahali kupiga wanaoongea ukweli, na wenye hawana imani ndio mara mingi huwa wanapotea. Niko na maongezi na DCI.
Na mrembo hapo.
Ndio anakuja.
Eleni yako sawa.
Keti daktari tafadhali. Uji ndio hii. Unataka kijiko? Yaani niende kijiko. Karibu bwana DCI. Daktari amekuja. Ndio hii kijiko. Anza nayo.
Naomba maji tu peke yake.
Hey, siaka maji.
Yes, daktari. Habari yako?
Salama.
Uko mzima?
Niko kabisa.
Asante.
Yesu awe nawe.
Asante sana.
Ni wengi wanatumia nguvu zako ili kuharibia jina lako,
Hmm?
lakini nikikwambia hili utaliamini kwa sasa.
Ndio hii.
Queen Mother aliweza kumtuma msichana wake pale nilipowaokoa na ukaweza kuamini, akashika hiyo kibawa cha kukuharibu wewe, ukue uwezi sikiza chochote kinachotoka kwa Mungu. Ndio maana unayoyapitia haya. Ulichowekwa, wacha nikufungue sasa, na utajielewa, utasikia maneno yangu. Fredi,
Naam.
wacha nikutoe kwa hiyo shida, kwa maana utafunguka akili yako na vile umetumika utaweza kuelewa, lakini wenzao wataweza kukueleza. George,
Yes, daktari. Hey.
niletee besheni ya maji.
Gani? Ya blue ama ya black?
Shetani wanatumia watu vibaya wanaofanya kazi ya Mungu wasiweze kuifanya. Bidii yako na kazi yako unayofanya vizuri ilionekana ni kwamba haujielewi. Tulia kwanza ni kutibu mwanangu, ndio uweze kunielewa ninachokuambia.
Asante, asante daktari.
Utakumbuka mahali nilikusaidia mara ya kwanza, na saa hii utakaponiona utakumbuka.
Kichwa inaniuma.
Naomba utulie.
Asante.
Yvonne,
Ndio.
ambia George harakishie maji na ukuje na kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe.
Yeah.
Hey.
Nimesema besheni ikuwe na maji
Ehe, na nini tena?
na kitambaa cheupe. Sara, usimuone bwanako kama hakupendi, si kupenda kwake. Atapofunguka atajielewa. Usimhukumu kwa maana si yeye. Mungu Baba, tuko mbele zako, wasamehe wanaopitia magumu ambayo si yao, wape nguvu ya kuregesha fahamu yao, kwa maana ulisema hakuna kitu kitakuweza siku moja.
Nilete na kikombe.
Baba, wape nguvu, wape uvumilivu, wape nguvu, wape uaminifu.
Hii iko sawa. Hii kitambaa. Hii ni kitambaa cha kutandika kwenye kitanda.
Ipo sawa. Mungu Baba, nimekuja mbele zako, natumia hii kama baraka zako, ukaweze kutoa ushetani uliowekwa kwa mwanao Fredi aweze kujielewa. Najua Baba, hakuna kitu yote inakushinda. Fredi, amka mwanangu, guza hii maji kwa kichwa yako mara 7.
Naam, daktari. Hmm?
Hii maji kwa kichwa yako mara 7.
Yeah!
Asante Baba.
Hey!
Hey.
Hey!
Nini? Bwana Fred.
Hey!
Ah, Bwana Fred. Nini?
George.
Yes. Nini?
Hey.
Hiyo kelele.
Si huyu ni yule mtu alikuwa anatusaidia. Daktari! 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 Daktari!
Pole pole Bwana Fred, Bwana Fred.
Ngoja. Huyu mtu amekuwa akitusaidia bwana. Ngoja. Daktari! Daktari!
Mungu awe nawe, akupe nguvu, akusamehe kwa mapito umepitia.
Asanti sana. Asanti. Asanti. Thank you.
Ngeni pale.
Thank you. Toka. Thank you.
Wacha daktari Bwana Fred.
Thank you.
Pole pole Bwana Fred.
Hey.
Pole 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 pole.
Thank you.
Pole pole Bwana Fred.
Wow. Hallelujah. Thank you.
Wanaokudharau, wanaokuongelea vibaya,
Yes. Yes.
Bwana Yesu ako nawe.
Thank you.
Ni nini inaendelea?
Si kupenda kwako.
Thank you.
Umetulia tu.
Sasa umetulia kwani uliambiwa sasa?
Thank you. Karibu kiti. Thank you. Karibu hapa.
Asante.
Karibu, karibu tafadhali.
Mbona mnanishtua?
Wanaokuongelea mabaya,
Eh.
wanaosema wewe ni msaliti,
Yes.
Mimi msaliti.
Wanaokuchukia Mungu ameweza kuokoa dhambi yako, kwa maana si kupenda kwako.
Si huyu mtu nimewahi muona ina nani?
Si yeye alituokoa huko.
Sino.
Uongo.
Kwani si jana tulikuwa na yeye
Wapi?
Hapa tu.
hapa?
Jana tumekuwa huku peke yetu.
Eh.
Wewe
Mama.
Jana tumekuwa na wewe
unamkumbukia kutoka wapi?
Mambo.
na ukumbuki huyu akitoa damu.
Bibi yangu atoe damu aje.
Eh. Kwani si tulimtoa kwa hospitali?
Eh?
Daktari, ni nini inaendelea daktari?
Daktari.
Unamkumbukia wapi?
Huyu.
Eh.
Si yule alituokoa pale wale wajamaa wakitaka kutuchinja.
Eh.
Eh? Si ni yeye alituonyesha mahali je yako.
Jana. Eh. Ni kweli. Na si jana alikuwa
Si jana amekuwa hapa. Hata yeye ndo alituambia mahali tuweze kumpata bibi yako.
huyu.
Lakini jana hajakuwa huku.
Eh. Mimi mambo ya kiroho mnisamehe.
Daktari, umekuwa huku jana?
Mwelezeni,
Jana, ehe.
Kwa ni prank ama ni nini?
jana
Wewe sasa ndio unakuwa unatuchezea.
Eh.
uliweza kuninyonga,
Aje sasa?
ila si kuninyonga tu unaweza kuninyonga, ni vile niliokoa maroho na mioyo za watu wengi wasiumie.
Ngoja daktari.
Hiyo pepo uliekwa, ulikuwa umuue mmoja wa kazi yako yenye unafanya na wao, nikaigeuza ukuje kuninyonga mimi.
Alikuwa afanya nini?
Eh, daktari.
Oh, samahani.
Daktari anasema nini? Ati nilikuwa ni waue. Akageuza nifanye nini?
Alikuwa akuje kuwanyonga nyinyi,
Eh.
Nani? Si jana tumekuwa na yeye na wewe na yeye
Fredi.
Lakini yeye hajakuwa huku.
anasema hakuwa jana.
Amekuwa huku jana.
Saa ngapi usiku?
Ndo nilichukua akili yake nikaigeuza aninyonge mimi.
Hapana. Mbona alikuwa anataka kutunyonga sisi?
Eh, mimi hapa sasa.
Ni nguvu za ushetani.
Wewe uliona nikimnyonga? Namnyongea nini?
Eh, Bwana Fred.
Eh?
Ukumbuki jana Sara akiwa analia?
After tumemtoa hospitali tukafika hapa na yeye akaanza kuumwa tena.
Nakumbuka tukitoka hospitali, lakini daktari hajakuwa huku.
Daktari amekuwa hapa jana mchana.
Ati nikamnyonga. Nilikuwa ni wanyonge nikamnyonga.
Daktari, si utuelezee ni nini na hii maji inasaidia aje?
Nilikuja kumwokoa mkewe, ila au kuniamini na kunitoa nje na kuninyonga.
Eh. George.
Ulininyonga
Yes.
kwa maana nimejitolea uninyonge, usiue wenzio. Nguvu ulikuwa nayo, ulikuwa umalize kabla hujaokoa bibi yako.
Daktari. Naweza kunyonga aje vile eh.
Kama uamini, huyu mwenzio hapa muulize, atakueleza.
George.
Yes.
Imekuwaje nimenyonga daktari?
Unasikia?
Eh?
Unasikia kwake.
Ati ni yeye alifanya ni daktari umesema ni wewe ulifanya ni kunyonge.
Mimi nilikuja kuokoa usije kawaua hawa, maana roho mbaya ulikuwa umetumiwa ni ya kuwamaliza
Aha.
Oh.
kabla hujapata mkeo.
Naitumia.
Nimetumiwa na nani?
Pepo ya Queen Mother.
Eh. Shindwe.
Mama.
Kumbukeni niliwaambia hii safari ni ya ushetani.
Ayo.
Mnaweza ngeuziwa mtu mmoja hapa
Eh, si mimi.
awamalize, mkiwa mmebakisha step mbili za kumwona Daktari pale.
So unajaribu kusema daktari ni wewe ulifanya? Kwa sababu sikumbuki.
Nakwambia hivi, ulikuwa uweze kuwanyonga hawa mnaofanya kazi na wao,
Yes. Yes. Yes.
ila nikajitolea mimi mwenyewe uninyonge kuliko kuwanyonga hawa wasio na makosa. Kwa maana hiyo pepo ulitumiwa ilikuwa ya kuwamaliza, ukaweza kuninyonga. Kwa sasa ulinyonga jana, sasa utaniweza.
Daktari, nawezaje kukunyonga mimi? Where is the evidence?
Aje.
Evidence iko nimemnyonga daktari.
Hiyo
Simu niambie daktari.
Kuna miroho.
Hmm?
Sitaki kuongea daktari akiongea.
No, daktari, just talk.
Pole daktari.
Kwa sasa ninyonge vile ulinyonga jana,
Sasa nitakunyonga aje daktari? Daktari unaniambia nikunyonge aje? Eh?
kwa maana uamini.
Mbona unaniambia nikunyonge daktari? Mimi naweza kukunyonga kweli vile umetusaidia kweli? Hmm?
Unajua kazi yako unayoifanya unaifanya na roho moja, unajitolea kuwasaidia watu, unajitolea kuokoa wenye wako kwa shida.
Hmm. Eh? Ehe. Hmm.
Ndio maana ulichukuliwa roho yako na Queen Mother, akili yako akaifinya,
Eh.
ili naweza kuomba kitu moja tu. Kuna maongezi na wewe tukiwa wawili, unaweza tupea muda?
venye tu utaweza kusema daktari.
Itakuwa sawa mimi na wewe?
Watu wawili.
Mimi na wewe.
Eh.
Nasema
Keti hapa basi.
waache wakiwa wawili waongee.
Ai, tunamwacha.
Wakiwa wawili.
Oh, tunaacha daktari.
Hmm? Mama.
Daktari unataka aje?
Uko sawa?
Unataka nini?
Nipeni muda, niko na ujumbe kwa brother yenu hapa.
Uko sawa?
Tukae hapa.
Nipeni muda niongee naye. Jiondoeni.
Si aka, unangoja nini hapo?
Yes. Daktari karibu. Eh. Nilikuwa naumwa na kichwa.
Pole. Unahukumiwa kwa makosa si yako. Unafanyiwa watu wakuchukie ambao hauna uadui na wao.
Watu wanichukie.
Watu wakutusi bila sababu, ila si wewe. Ni pepo iliyowekwa kwa mwili yako ndio ilikufanya ukosea watu, ila wewe kujua.
Eh, daktari. Hiyo ni maneno gani sasa?
Elewa DCI,
Yes.
wewe ni mtu uliochaguliwa na dhamana sana ya kusaidia watu.
Thank you, thank you. Thank you daktari. Thank you.
Roho yako ni ya kuokoa watu, sio kuadhibu. Ila ndio maana unakumbuka mwanzo mwanzo pale nikikwambia hii safari ni ya ushetani. Nisikize kwa makini.
Ndio daktari.
Ndio maana Nilivyowaokoa pale ukikatwa panga kwa shingo, bado hukuniamini. Nikawaokoa Narok mkichoma manywele za Queen Mother, haukuniamini.
Kweli.
Na hapo ndivyo mtoto wa Queen Mother aliweza kukuchanganya akili yako umsikie yeye. Na wakati wa Mungu ukifika unakuanga mzuri, kwa maana kwa hiyo wakati ungeweza kunielewa. Kumbuka vizuri, nikiwa nanyi nikiwaambia mtaweza kumwona Director J kwa gari, lakini hamtaweza kumshika.
Tulimuona. Tulimuona.
Wale ambao wamekuongelea vibaya, wamekutusi, si hali yako ulikuwa nayo. Ulikuwa umewekwa akili ya ushetani ya kutokuelewa mtu yeyote. Mwenye anayekuja kukusaidia ukuwe adui naye,
Mwenye anakuja kunisaidia nikuwe adui na yeye.
ukuwe adui naye. Yeah. Ndio maana jana ulikuwa umetumwa ukawanyonge wenzako, nikajitoa mimi mwenyewe uninyonge.
Kwa hivyo ni wewe ulinifanya nikunyonge.
Ni mimi nilifanya uninyonge.
Kwa nini?
Usije ukawanyonga wale, kwa sababu utaweza kuwamaliza. Lakini mimi Mungu akanituma nikugeuze uninyonge mimi, kwa maana hautaweza kuninyonga.
We. So daktari, nikuulize swali.
Uliza.
Asante kwa kunielewa, sababu sikumbuki, nitaitikia tu nilikuwa nimekunyonga, lakini sikumbuki kama nilifanya kitu kama hiyo, but asante sana kwa kunielewa na kwa kunisaidia, kwa sababu umetusaidia sana.
Huwezi kumbuka kwa sasa.
Ndio maana wajua, nimeona nimekuja tu hapa na nikaona ukiwa umesimama hapa na nikakumbuka ni siku mingi sana tujapatana. Unaona? Ni siku mingi. So ni Queen Mother, msichana wake alikuwa amenitumia kitu.
Freddy, nimekuambia unisikize na unisikize kwa makini.
Yes. Asante.
Ulivyoenda kuchoma nywele zenye zilikuwa zimeroga Fred nani George,
Yes.
nikakuja nikakuokoa, na imani yako haikuwa pale. Ndio maana mtoto wa Queen Mother alichukua chance ya kuchanganya wewe, ukuwa unafuruga wenzako ama mkuu wa mwelewani.
Oh my God. Oh my God.
Chochote umekosea si makosa yako.
Oh Mungu wangu. Oh Mungu wangu. Oh my God. Hey.
Usije ukajichukia, usije ukajihurumia.
Oh my God.
Mwanzo ni wewe sasa ufunue akili yako. Ulikuwa umetoka pale kwenda kumwokoa Pastor J.
Umebakisha step moja umuone, ile ujue vita ni kali pale. Haistaki mnyonge, haistaki muoga. Nanipata?
Nakupata daktari.
Nilikuambia mara ya kwanza, kila mahali uendapo nitakuwa na wewe, ila hukuniamini kwa hiyo wakati. Kwa sasa kama utaniamini hautawiniamini.
Nitakosa aje kukuamini daktari? Vile umetusaidia, umetuokoa.
Hizi vita vyote unapigwa kwa maana wewe na George ndo mnaweza kumwokoa Pastor J mahali hapo. Ndio maana wakakuchagua wewe, wakuchanganya akili yako. Wasamehe wanaokutusi, kwa maana hawajui hali yako. Ni wengi umewasaidia, lakini kwa hii mission imekuwa ngumu.
Thank you. Thank you.
Wasamehe wanaokutusi, wasamehe wanaokuongelea vibaya, kwa maana hawajui unachopitia.
Wacha Mungu awasamehe kwa sababu mimi sina chuki na wao na hawajanikosea. Kama mimi waliona najua wako right. Kama waliona nimekunyonga, mimi sikuona, na Mwenyezi Mungu awasaidie.
Kumbuka swali, kumbuka kitu moja.
Yes.
Shetani anakuanga mbaya. Anakuja kwa mwenye anaweza okoa wengine, anamshika yeye peke yake ili wasiweze kupita hiyo njia. Ndio maana umechanganywa wewe, kwa sababu wewe ndiye main wa kwenda kupigana pale kwa hiyo vita ya Pastor J.
Hallelujah.
Wasamehe wanaokutusi, wasamehe wanaokutukana pale,
Nimewasamehe. Nimewasamehe na roho yangu yote.
hawajui unachopitia. Fredrick,
Yes, daktari.
unao baraka za kuokoa watu wengi, ila shetani, juanga shetani muovu, anakuja kuharibia jina mwenye anaweza saidia watu ili awaangushe wasiweze fika mahali wapo. Hata sasa ukiingia baharini pale,
Yes.
yule sijui namuita driver, namuita nini, anaongoza meli lake vizuri, ndo upigwe na shetani aweze kuua watu wengi kwa hii dunia. Ready?
Naam, daktari.
Nimekupa baraka zangu,
Asante.
niko nawe popote utakuwa. Ongoza kundi lako na mfike muweze kumwokoa Pastor J, na mjue pale vita si rahisi. Sitasahau na kukuambia hiyo, ila kwa vile umeamini utafaulu. Kupitia wakati mgumu kunielewa mimi ni nani, kupitia kwa kanisa yako unayohubiri.
Kanisa yangu.
Elewa Mungu achagui kanisa wala kabila. Ni ngumu sana kwenu kuamini kitu kama hiki. Ndio maana nimekupigania mpaka saa hii ukuje kunielewa mimi ni nani.
Ai, thank you.
Na hizi mambo zote daktari. Daktari, hizi mambo zote unazijulia wapi? Eh? Umejuaje kanisa yangu?
Mbona usijiulize nimefika aje huko? Mbona unajiuliza kanisa yako? Pole kwa hayo yote umepitia. Ni vile au kuwa unaamini kama naweza kukusaidia. Lakini kwa sasa umepata ufunuo
Asante sana daktari. Thank you so very much daktari.
na kuongeza nguvu ya kuweza kwenda kupigana pale baharini, kwenda kumwokoa Pastor J.
Thank you.
Niko nawe kila wakati.
Amen.
Ukinihitaji utaniona.
Asante.
Jipe nguvu. Kuwa Fred mpya.
Thank you.
Mungu akubariki.
Amina.
Nipo nawe. Wape njia sahihi ya kwenda kumwokoa J, kwa maana wewe ndio kila kitu.
Asante. Thank you.
Jipe nguvu. Niko na wewe.
Asante sana. Mungu akubariki pia.
Asante. Ukinihitaji utaniona.
Asante sana. Unaweza ukaniachia namba yako daktari?
Ukitaka namba yangu utaipata kwa dada Yvonne.
Yes. Sawa. Asante sana, nitamuitisha.
Pamoja.
Haya.
Kuwa na siku njema.
Pia nawe. We. Jina la Yesu lipate sifa. Director,
Yes.
wewe umesikia hii maneno yote.
Hata mimi nashtuka naendelea.
We uliona nikipiga daktari?
Najua nilikuwa na video nitakuonyesha Siko nataka ajue tunarekodi kila kitu.
Video iko? Uongo.
Iko video, iko YouTube.
Mmeweka YouTube?
Nilieka, najua niliona.
Kwa nini?
Niliona ni vizuri, najua siku anafaa kuweka hiyo lakini niliweka.
You are not serious. Umeweka?
Nilieka.
So, nilikuwa nampigia. Kwa nini?
Sasa unajua ilikuwa aje? Sijui kama ameenda, najua daktari anaweza rudi. Ilikuwa alikuwa anatibu Sara. Sasa ulikuwa umekasirika. Sasa nikidhani ni hizo mashetani anatuambia alikuwekea. Sasa
Si ni yeye alikuja kunisaidia. Sasa nampiga kwa nini?
Vita ilikuwa huku wewe kulikuwa kumechacha. Mkainuana hadi na George.
Video iko wapi by the way?
Iko YouTube.
Let me watch that video. Iko wapi remote?
Utaona mpaka hata kama mimi nilikuwa nadhania, nilikuwa nashinda sasa DCI ameamua aje. Kumbe si DCI, kumbe ulikuwa na mashetani.
Wajua nilikuwa nasikia nguvu yangu inaisha haraka na nilikuwa nasikia kukasirika ile mbio.
Nguvu. Mimi nilishtuka. Kazi ilikuwa tu kukimbizana huku kwa nyumba. Lakini Sara alipona, tunashukuru Mungu Sara alipona.
Wacha niwatch hiyo video kwanza bwana, kama unanidanganya.
Sikudanganyi.